Hello, hello my people. Good morning. Hey, mumeamkaje? Mimi niko salama na ninashukuru Mungu kabisa, maana amenilinda mpaka asubuhi hii. Hila my people, kuna hili jambo ambalo naangalia na shangaa. Huyu mtu ambaye amekuja kudai kwa Senior Dave, eti anadai pesa ya gari. My people, for sure nataka kuongea kile kitu chenye ni ukweli. Mimi nimefanya kazi na hao watu ambao wanakuja kudai for quite some time. Nilipoacha kufanya kazi ya insurance, nikakuja nikafanya kazi ya loans. My people, I am talking through experience, maana I used to work with those people. Huyu ambaye amekuja hapa eti ni kudai pesa ya gari, for sure ni mrongo. Mimi I don't see ukweli wowote wenye uko associated na huyo madam. My people, there is no way unaweza ukakuja kudai, umetumwa na kampuni ukuje kudai pesa yao, and then you are coming with the boys ambao wamejihami na visu. How is that applicable? My people, how is that applicable at all cost? Yaani watu wamekuja kudai na visu my people, hawa watu ni wezi. Hawa watu for sure wamefanya kutumwa. This is a setup. My people, I'm telling you this is a setup, na mtakuja kuona. For sure there is no way watu wanaweza wakatumwa wakuje kudai pesa alafu wakuje wakiwa wamejihami na visu. That one is not applicable anywhere. Hata ukiweza kuwapeleka, hata wangeanza kuleta ile burukusani kidogo hapo, alafu akachukua hiyo kisu yake akakitumia kama silaha, huyo ni mtu mwenye atastakiwa hii Kenya yetu na afungwe maisha yake yote, hata waiamini. Manake that is a thief. That is robbery ya kinguvu ambayo huyu mtu anafanya. There is nothing like chop here. There is nothing like amekuja kudai pesa. Huo ndio ukweli. There is nothing. Ni vile tu wameweza kumzidi Elvis nguvu. Na Elvis ameangalia, ameona kisu, akatetemeka, yake ikaisha, akakalishwa kwa kona. But huyu ni mtu alikuwa awe dealt with immediately and there is nothing huyu mtu angefanya. Na kitu kingine ambacho nimenote hapa, hawa watu wamemaliza kuchukua zile kamera kwa nyumba, wametoka wakiwa hapo kwa mlango wamecheka, yaani ni kama wamecheka, wamefurahikia kila kitu ambacho wamekifanya na wameondoka kwa uwepesi ili wasije wakapatikana hapa. But nimesikia kicheko, yule madamu amecheka, which means what? This is just but a setup. This is a setup ambayo wamefanyiwa. And for sure my people, Charles is free. Charles alitoka mbio akaenda zake. Alikotorokea kuna uwezekano Charles amerudi. Ile kitu ambacho ilikuwa ndani yake ni kumwangamiza Senior Dave. Ni kuona ameweza kumdrown Senior Dave at all. Mimi nikiangalia hivi naweza nikasema huenda ikawa Charles ako nyuma ya hawa watu. Charles ndiye amewatuma. Maana huwezi niambia wale watu waliweza wakajileta tu wenyewe, hawakuwa na information kuwa lazima wamepewa full information. Huyu mtu anadaiwa na anadaiwa kwa sababu ya fulani fulani, na kiasi ya pesa ambayo anadaiwa ni hivi.
Manake Charles know everything. That is why I'm saying mimi naungana na wengi ambao tunasema Charles ndiye ako behind this. Huyu Kiwete ambaye amesimama na kukimbia ndiye ako behind this. Yeye ndiye amefanya hii setup for sure. Maana kila kitu ambacho anataka ni kuona Senior Dave ameanguka na aendelee na kazi. Manake sasa kuface na kuja mwenyewe kupambana, ameona imekuwa ni ngumu. Manake the only person ambaye alikuwa anamwamini Bravo is in for it. Ako ndani, anafinywa. Sasa hata yeye kuna kauoga kamemuingia, maybe nikiweza kipeleka huko nitakuwa na mimi nimeshikwa, nimewekwa ndani na mimi nifinywe. Sasa ameogopa. Sasa ameanza kutumia mbinu zingine tofauti ili aweze kumumaliza Senior Dave. And for sure wale watu wakifuatwa vizuri, wakifikiwa, utaniambia those people have been sent and there is nobody else ambaye amewatuma kama si Kiwete wa 100 meters. Kiwete wa 100 meters ndiye amefanya haya mambo yote. Lakini najaribu kufikiria huyu Kiwete wa 100 meters, jameni, hana ile roho ya utu kabisa. Maana if it's all this mess na anaijua kabisa, yeye ndiye aliweka Senior Dave in all this mess, akienda kudanganya Senior Dave akiwa na ile roho ya utu, akiwa ready kumsaidia. Kumbe mtu ambaye anasaidiwa ni shetani, ni shetani. Amejifanya, pesa imetafutwa mpaka gari imewekwa rehani ili aweze kupata. My people, for sure huyu Charles alifanyia Senior Dave unyama, unyama wa hali ya juu. And again with all that, yeye ndiye alifanya mpaka hiyo gari ikawekwa, mpaka akakuja kupeana logbook. Again amekuja kutumana watu wakuja kubeba kamera kwa nyumba. Hey, mimi I'm 100% hawa watu wametumwa na Charles. Na ukiniuliza why, I can give you so many reasons ni kwa nini nasema ni Charles. Manake if ni wale watu wenye pesa wamekuja kudai pesa yao, hawangekuja hivi eti tunataka pesa yetu, na kama si pesa tuangalie angalie kila kitu chenye tutapepa kwa nyumba. No, the agreement ilikuwa ni gari. Kama hawataweza kulipa ile pesa, ni yule mtu akuje, maana ako na logbook, atafute gari mahali iko, apepe gari, aende nayo. Sio kukuja kuangalia angalia tu kamera kwa nyumba. That is a setup. And the person ambaye ameset that setup is none other than Kiwete wa 100 meters. Maana yeye ndiye alikuwa anajua that story ya pesa, that story ya gari na kupeanwa kwa ile loan. Anajua everything. So hamna mtu yeyote ambaye ameset ile setup kama si yeye. My people, let's pray for Senior Dave. Maana yale ambaye anayapitia, mimi naona those people want kumzima, yani they want to shut Senior Dave down, aishe ili aache kufanya kazi, manake wameona ameweza kuwaumisha ile kazi ambayo walikuwa wanafanya, kazi ya ulaghai, kazi ya kuchinja watu na kuuza kidney, ameisimamisha. So they are looking for many ways ili waweze kumumaliza Senior Dave. Let's pray for Senior Dave because I believe Mungu akiwa pamoja na Senior Dave, nothing is impossible. Hakuna mtu mwenye atasimama bande yake na akaweza kuwa against as long as Mungu yuko ndani. Mungu awabariki my people, and usikose kulike hii video na kusubscribe, and then I'm coming again with many videos as possible. Mungu awabariki, muwe na siku njema.